Hapa jijini Dar es Salaam, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wametakiwa kuzingatia kanuni, haki na sheria katika utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata manispaa ya
Akifungua mafunzo ya siku 3 kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata wilaya Kinondoni ambayo yanawakumbusha wajibu wao katika usimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi wilaya Kinondoni Margaret Mangasa amesema usimamizi wenye weledi kwa kuzingatia sheria utawezesha uchaguzi kuwa huru na kuondoa malalamiko yanayoweza kujitokeza.
Wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za katiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndizo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko, vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi.
Aidha, wasimamizi hao wasaidizi wametakiwa kuzingatia viapo vyao kwa kuhakikisha wanasimamia sheria kwa mujibu wa Tume ya Huru ya Uchaguzi, lakini pia kutojihusisha au kuwa shabiki ama mwanachama wa chama chochote cha kisiasa.
Jitahidini mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Idara